Sawa, karibuni, karibuni ofisi yenu. Hii ni ofisi yenu, hapa ni nyumbani kwenu, manake hapa ndo Femina. Nimeambiwa nijibu swali moja,
Na mengine yote yatakayotokana.
Femina na mengine yote yatakayokuja, sawa, kama nitaweza. Femina ilianza lini, si ndio? Ilianzishwa na nani? Klabu zilianza lini, si ndio? Mwaka jana tulisherehekea miaka 20 ya Femina. Kwa hiyo 2019 ukitoa 20 unabaki na ngapi? Wale wahesabu wale, tusaidiane. Eh? 99 eh? Sawa sawa. Kwa hiyo Femina ilianzishwa mwaka 1999. Kwa hiyo 2019 mwaka jana tulisherehekea miaka 20 ya Femina kama shirika. Tumpishe mwalimu mkuu huyo apite kwanza.
Mwalimu mkuu.
Na bahati mbaya siku ya leo mliokuja, mkurugenzi hayupo ofisini, angekuwepo mngemuona. Anaitwa Dr. Minu Fuglesang. Yeye pamoja na wenzake wawili watatu walikaa, walikuwa wanafanya utafiti juu ya vijana na tabia za vijana na mahitaji ya vijana miaka kama mitano kabla ya 1999. Kwa hiyo kwenye ule utafiti wao ambao ulikuwa unafanyika Tanzania na sehemu zingine za kusini mwa Afrika, wakaona ule utafiti wao ukaonyesha kwamba kuna mahitaji makubwa sana ya taarifa kwa vijana, hasa kuhusu afya ya uzazi na ujinsia. Lakini kipindi kile pia tulikuwa tuko ndo kwanza tunajaribu kuelewa swala la ukimwi, unaambukizwaje. Kuna watu wengine hawajaelewa vizuri, vijana hawajajua tabia gani ambazo ni hatarishi zinaweza zikawapelekea kwenye maambukizi. Kulikuwa na vitu vingi vinatokea sana kuhusu ukimwi na uelimishaji ulikuwa uko kwa kiwango kikubwa sana wakati ule, lakini vijana walikuwa hawajafikiwa kwa kiasi cha kutosha, na kuzingatia pia kwamba vijana na nyinyi mpo kwenye umri wa balehe. Wangapi wako kwenye balehe? Hawataki kusema. Je, wote mko kwenye umri wa balehe? Kuna mtu ana miaka 19, 18, 17? Haya basi hivyo. Ni umri wa balehe. Miaka siku hizi kuanzia 9, miaka 9 sasa hivi, miaka 9, wengine wanaenda kulingana mtu na maumbile yake, wengine mpaka 19, wengine 18, ni maumbile. Wengine kwenye 17 wamemaliza, lakini inaendelea kulingana na mtu na maumbile yake. Usije ukaona mbona wenzangu wamevunja ungo, mimi sijavunja bado. Kila mtu kwa spidi yake, si ndio? Haya, wengine mbona mimi kasauti kangu mimi kadogo dogo, wengine washapata besi, mimi bado. Lakini ni maumbile yako, kila mtu na spidi yake. Nataka kutoka nje ya mstari sasa, nafanya kazi ya Antikosi. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yanahitajika. Vijana wanataka kujua mbona mimi bado, mbona wenzangu, inamchanganya kidogo, inamnyima amani hata darasani, anashindwa kusoma. Kwa hiyo vyote hivyo vikatengenezewa mkakati kwamba vijana wapate taarifa ziweze kuwasaidia kwenye ukuaji wao. Ndipo ikaanzishwa Femina kama shirika, na jarida la Fema wakati ule likiitwa pia jarida la Femina lilianzishwa wakati ule ule, lakini namna tulivyoendelea vitu vikawa vinaongezwa, redio, TV na kila kitu. Mwaka 2006 tukabadilisha jina kutoka Femina, ile jarida tukalibadilisha jina kutoka Femina kwenda Fema, kwa maana ya female and male. Femina siku zote inafanya kazi kwa kusikiliza wadau wake wanataka nini. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yaliombwa na wadau ambao ni nyinyi, kwa wakati ule nyinyi bado, lakini wenzenu kama nyinyi, mbona Femina imekaa kama ya wasichana peke yao? Kwa hiyo twende na jina ambalo litawakilisha wote, wavulana na wasichana. Kwa hiyo Fema kirefu chake ni female and male. Sawa kabisa. Hapo nimejibu swali kwa upande mmoja, sio? Nimewajibia swali lenu. Ilianzishwa na nani? Ilianzishwa lini? Klabu ya kwanza ninavyokumbuka mimi ilikuwa mwaka 2002 nadhani. Mkisoma lile toleo la Fema la miaka 20 mtakuta hiyo historia imeandikwa vizuri kabisa. Labda tusipoteze muda mwingi sana kuzungumza hapa, lakini klabu ilianza moja, watu walikuwa na interest, wanapokea jarida lakini hawajapata namna nzuri ya kulisoma, wakaamua kusoma pamoja, na hapo ndio concept ya klabu ikaanzia.
Kwa hiyo tulivyoweka kwenye jarida kwamba kuna watu wanasoma pamoja, ikakuwa na wengine nao wakaanza, na wengine nao wakataka kufanya hivyo, na wengine nao wakataka kufanya hivyo. Lakini kadiri miaka ilipokuwa inaenda, tukaliona ni wazo zuri, tulijengee sasa misingi ya kuliendesha. Ndio misingi ambayo hata nyinyi mnaiona sasa hivi. Mkianzisha klabu, msiwe chini ya idadi fulani, na klabu mnaianzisha kwa mapenzi yenu nyinyi wenyewe. Tengenezeni katiba yenu ili waongoze mtakavyofanya kazi. Femina haitakuja kuambieni katiba yenu tumia hii hapa. Nyinyi huko mliko Kilima Moja, challenges ambazo mnakutana nazo kama vijana au kama wakazi wa pale pale ni Mto wa Mbu au ni Karatu
Karatu.
au ni Lake Manyara?
Karatu.
Karatu. Challenges ambazo mnakutana nazo Karatu pengine si sawasawa na challenges ambazo vijana wenzenu kama nyinyi wanakutana nazo Tandahimba au Litembo. Litembo huko Ruvuma, nimelitafuta mpaka nimelipata, au Rukwa.
Yaani umelitafuta wewe. Liko Litembo lingine liko Manyara.
Au Rukwa. Inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo tukisema katiba zenu zifanane, inaweza ikawa si sawa sawa. Kwa hiyo nyinyi mna mambo yenu ambayo mnataka kuyafanyia kazi, na wenyewe wanaweza kuwa na mambo yao wanafanyia kazi, lakini mwisho wa siku yote ni mambo ambayo yanawaathiri vijana. Aidha yanaweza kawa na waathiri kwa chanya au kwa hasi. Yaani mambo ambayo pengine yanakuja kuwajenga au ni mambo ambayo yanakuja kuwasumbua. Na yako mengi sana haya mambo. Ninafurahi sana mnapochukua nafasi ya kusema twende pamoja, twende mahali tukajifunze pamoja. Sijajua mkirudi mnapanga kufanya nini, lakini naamini hamtarudi bure. Hamtarudi kama mlivyokuja. Na ninatamani kuona kama vile kile ambacho mtaondoka nacho huku ambacho kimeongezeka, msibaki nacho peke yenu. Kwa maana msingi mkubwa sana wa klabu ya Fema ni kuhakikisha kwamba unajielimisha mwenyewe, unajenga misingi ya wewe kuwa mfano wa kuigwa kama mwanaklabu. Kwa hiyo tusaidiane kujengeana uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Tupeane mitihani huko ya kuzungumza mbele za watu. Katika miaka inayokuja kwenye kutafuta kazi, iwe ni ajira au iwe ni ujasiriamali au ni kujiajiri mwenyewe kwa namna yoyote ile, kipaji au uwezo au stadi ya kuzungumza mbele za watu ni stadi ambayo itahitajika sana, itahitajika sana, kwa sababu hakuna mtu ataweza kufanya kazi peke yake, iwe ni uso kwa uso, iwe ni mtandaoni. Lazima tujifunze namna ya kujieleza, namna ya kueleza kile unachotaka kukisema, lakini bila kuwavunjia heshima wale na wengine ambao unazungumza nao. Kwa hiyo nawapa changamoto na mimi kama Pendo alivyowapa changamoto. Tusaidiane, tujengane, tupate stadi za kuzungumza mbele za watu. Dada Neema anasema Femina imemsaidia. Natamani msaidie zaidi. Mwingine hapa anapiga na do. Nani mchoraji mzuri sana katika hii grupu, ambaye ni mtaalamu wa kuandika maandishi, kuchora. Ndio wewe hapo. Vero. Naomba nikutume.
Sawa.
Pale mezani kwangu. Kuna box la chaki. Kuna box la blue la chaki. Tunataka tukuombe kwenye ule ubao wetu wa jikoni. Pale tunaandikaga salamu kama Happy New Year, Happy Birthday au kama chochote tu tunaweza kuandika pale. Sasa tunataka utuandikie pale Kilima Moja tulikuwa hapa pale, ili mkiondoka muiache. Ngoja tunakuletea chaki. Kuna boksi zima la chaki. Ukitaka kulimaliza lote sawa. Karibu. Bahati mbaya hatuna za rangi. Zilikuwepo alafu zimeenda wapi?
Unataka nini kuhusu social media? Sasa wakati unaitwa nani kaka? Jackson. Wa form gani? Form 2. Haya, akimaliza kuandika watakaoweza pale wataandika majina yao pembeni, sijui Jackson, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Itakaa hiyo. Kwa wiki nzima tutaiacha ikae hapo, hatuifuti. Wakati Jackson anaendelea kuandika pale, nataka niwagusie kwa niaba ya Raphael. Nadhani mlitambulishwa kwake hapa.
Tambulisho mara moja.
Alikuja akapiga picha akatoka. Yeye anahusika na social media mitandaoni huko, social media ya Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Wangapi wako Facebook? Mwalimu hayupo. Mwalimu, asante. Kwa Facebook eh?
Karibu.
Ume like page ya Femina? Wangapi wako Instagram? Hata kama unaingiaga kwa akaunti ya rafiki yako, akaunti ya baba, akaunti ya mama, lakini umeshawahi kuona eh? Wangapi mnazifahamu? Lakini mnazifahamu. Nani hajawahi kabisa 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 kutumia mtandao wa kijamii wowote? Nani hajawahi? Wote mmewahi eh? Kuna mkono huko eh? Hujawahi kabisa eh? Haya. Yaani wala sio issue yani. Sio issue hata kidogo. Kwamba hujawahi sio issue. Muda utafika. Kama nilivyosema mwanzo, yani kila kitu na wakati wake, si ndio? Muda utafika. Muda wake wa kutumia hiyo mitandao haujafika. Ukifika atatumia. Bado ana priorities zingine. Kwa hiyo kwa wale ambao mmewahi kutumia na mnaendelea kutumia na wale ambao mtakuja kutumia baadaye, Femina iko mtandaoni, iko Facebook, iko Instagram, iko Twitter na tuna channel ya YouTube. Tukisema channel ya YouTube ina maana kwamba ni kama TV ya online fulani hivi. Eh? Nichangie basi changia mada. Inaitwaje? Ehe, zote hizi zinaitwa Femina Hip. Kwa ukiingia YouTube ukitafuta Femina Hip utaikuta. Ukiingia Instagram Femina Hip utakuta. Sawa? Zote hizo. Sasa basi tupromote huko kwa watumiaji wa kila siku na pengine nyinyi ambao mnatumia mara moja moja na wengine ambao hawajaanza watakapoanza, basi like zile page za Femina. Alafu wakati mwingine kunatokea mashindano kule, wakati mwingine ni uelimishaji unaendelea, wakati mwingine ni vicheko tu, tusome, tucheke, tufurahi. Kwa sababu kwa maana tunazungumzia elimu burudishi, elimu burudishi. Kwa hiyo shiriki, lakini sikuchukulie muda sana. Toleo la Fema la mwezi wa kwanza lilikuwa linahusu sana usalama mitandaoni. Mmeliona? Kulikuwa na wadada wawili pale juu. Mmeliona. Kuwa makini sana kwenye matumizi ya mitandao, kwa sababu mitandaoni kuna mambo mengi sana. Kule ni kama huko kwenye mji fulani au kwenye nchi fulani. Kuna mitaa ambayo iko salama, kuna mitaa ambayo haiko salama. Na kama ilivyo kwenye mji, kuna maeneo ambayo ukiyatumia vizuri yanaweza kukuzalishia kitu kizuri, kuna maeneo ambayo usipoyatumia vizuri ukajikuta umeingia kwenye hatari. Kwa hiyo mkisoma lile toleo, kama mlianza kulisoma, mnaweza mkarudia tena, muangalie ni kwa namna gani mnaweza mkatumia fursa za teknolojia ya mawasiliano, wanaita TEHAMA. Kwa Kiswahili mnasoma TEHAMA shule. Teknolojia ya habari na mawasiliano mnaweza mkaitumiaje kujenga na kulinda maisha yenu. Kuna watu wengine wanatumia mitandao ya kijamii kuwarubuni watu. Unafikiria kwamba mtu niliyekutana naye mtandaoni ndio huyo huyo naweza nikakutana naye nje. Unakuta kumbe huku mtandaoni ni rafiki mzuri sana, lakini nje ya mtandao ni mtu ambaye anaweza kawa na hatari kwako. Unajilinda namna gani? Kwa hiyo kwenye lile toleo mrudi tena mkasome, kuna Aina mbalimbali za mambo ambayo yamependekezwa unaweza ukayaangalia ili uwe salama mtandaoni. Lakini vile vile kule mtandaoni kuna watu wana maisha ya aina nyingi. Kuna watu wanaishi maisha yao wenyewe kiuhalisia, lakini unapoishi mtandaoni ni tofauti. Ukiwaona unasema ah, sasa huyu mbona kijana mwenzangu, alafu kila siku namuona na gari tofauti, anapata wapi hela huyu? Ukaanza kuhangaika sana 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 na wewe upate hela kama ya kwake, ukajikuta umeingia kwenye tabia ambayo inakusaidia kupata hela, lakini ni hatari kwa maisha yako. Lakini kumbe yule mtu yule magari. Kwa hiyo kwa social media napenda kusema hivyo, sitaki kusema mengi zaidi. Rafa angekuja angesema sana, lakini tunaposti kila siku kazi ambazo klabu zinafanya.